Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu zangu katika Kristo, leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi kwanza ya uhai, zawadi ya wito, zawadi ya shule, zawadi ya kila jambo anatujalia siku kwa siku. Hivyo tuko hapa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema na azidi kutubariki siku kwa siku. Na tunaombea wale wote ambao wanaondoka wakimaliza shule ili Mwenyezi Mungu azidi kuwajaza neema siku kwa siku. Na tunaombea pia wale ambao wanabaki wakiendelea na masomo, Mungu awalinde, Mungu awajaze neema zake.
Basi tunamshukuru Mungu na neno la Mungu ambalo mtalisikia litatuelekeza katika hayo ambayo tumeambiwa. Kumshukuru Mungu, lakini pia kutafuta maongozi yake. Tumekuwa tunaongozwa na yeye, tuendelee kumuomba aendelee kuwa nasi, hasa kwa wale wa mwaka wa 4 wanaoondoka theology na wale wa mwaka wa 3 philosophy wanaoondoka. Basi tuwatakie kila jema, nguvu na neema na baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi siku zote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa wema wa mbinguni maombi ya watu wanaokusihi, ili wapate kutambua yawapasayo kutenda na wapewe nguvu ya kuyatimiza wanayoyatambua, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waebrania. Ndugu, neno la Mungu ni hai, lina nguvu, ni kali kuliko upanga mkali kuwili, lapenya hata kutenganisha nafsi na roho, pia na viungo na mafuta ya mifupa. Laweza kupambanua nia na maono ya moyo. Hakuna kiumbe kinachojificha mbele yake, bali vyote ni wazi na tupu mbele ya macho ya yule aliye hakimu wetu. Basi kwa kuwa tuna kuhani mkuu aliyekwisha penya mbingu, ndiye Yesu mwana wa Mungu, tuyashikilie maungamo yetu. Maana hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuonea huruma udhaifu wetu, kwani yeye alijaribiwa kama sisi katika mambo yote, ila hakutenda dhambi. Basi tukaribie kiti cha neema kwa matumaini, ili tujaliwe huruma na neema na msaada wakati wa shida. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, yatuliza roho. Maagizo ya Bwana ni imara, yamletea mjinga hekima. Kiitikio:
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Amri za Bwana ni za haki, zawafurahisha moyo. Agizo la Bwana ni wazi, layatia macho nuru. Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Uchaji wa Bwana ni safi, hudumu hata milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Kiitikio:
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Maneno ya kinywa changu na yakupendeze, nayo mawazo ya moyo wangu yapendeze mbele yako, e Bwana, mwamba wangu na mkombozi wangu. Kiitikio.
Maneno yako e Bwana ni roho pia ni uzima.
Shangilio. Bwana amenituma niwahubirie maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa.
Andikwa na Marko. Wakati ule Yesu alitoka tena kwa kupitia kondoni mwa ziwa. Kundi lote la watu likamwendea, naye akawafundisha. Alipokuwa akipita njiani, alimwona Lawi mwana wa Alfayo ameketi forodhani. Akamwambia, "Nifuate." Naye akasimama akamfuata. Baadaye Yesu alipokaa mezani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wakosefu waliketi pamoja na Yesu na wafuasi wake, kwa maana wengi wao walimfuata. Baadhi ya waandishi waliokuwa Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wakosefu, waliwaambia wafuasi wake, "Kwa nini mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wadhambi?" Yesu alisikia hayo, akawaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali wagonjwa. Sikuja kuwaita waadilifu, bali wadhambi." Injili ya Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi tumekutana tena hapa kwa mara nyingine tukiwa na nia na lengo lile lile, kwanza la kumshukuru Mungu kwa uwepo wa pamoja na wengine ambao tumekaa pamoja miaka 4, wengine miaka 3. Ni kitu muhimu sana, kwa sababu ukikaa na mtu anakuwa sehemu yako. Kwa hiyo kama mlivyokuwa kwenye jumuiya, wale ambao mmekutana nao kwa namna fulani wamechangia katika maisha yako. Kumbe mmefika kwa ajili ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya hii jumuiya ambayo alikuwa amewapa. Jumuiya kama Watanzania, lakini pia jumuiya kwenye shirika ambalo unatoka, lakini kikubwa kwa fursa ambayo ulikuwa umepewa ya kuweza kukaa kwenye mazingira kama haya kwa kipindi chote ambacho umekuwepo. Kumbe neno asante ni neno la maana kubwa sana katika maisha yetu na kwa kila mtu katika kila hatua ambayo tunaifikia kwenye maisha. Tukikumbuka kusema asante, asante inakuwa tena ni ombi. Kwa hiyo tunaposema asante ni kumwomba Mungu tena ili aendelee kuwa pamoja nasi, ili kule tunakoenda basi baraka yake na neema yake iweze kuwa pamoja nasi. Ni wazi kwamba mahali popote ambapo wale ambao mnaondoka, hautakaa ukutane tena na jumuiya kama ya namna hii, ya watu kama hawa. Hii ni ya kipekee sana, na ione kwamba ni fursa ya muhimu sana ambayo ulikuwa nayo, ambayo haitokei, si mara zote. Utakutana na jumuiya nyingine, utakutana na watu wengine, lakini sio hawa. Na utakutana nao si katika hali kama hii, utakutana nao katika hali nyingine tofauti kabisa. Kumbe kwa nafasi hii, kwa hali hii ambayo umekuwa nayo, kwa kweli ni lazima kusema asante kwa Mungu, kwa sababu ni katika mpango wake basi ndio alikuwa amepanga iwe hivyo. Neno ambalo tumelisikia kuanzia kwenye somo la kwanza na somo la Injili, basi tunapata wazo hilo kwa sababu tunaongozwa na neno. Tumeambiwa kwamba neno la Mungu lina shine na linaangaza na linajua, linafahamu yote, hata yale ambayo pengine hatuwezi kuyafikiria sisi, lakini neno la Mungu linayafahamu, linayajua. Na maisha ambayo sisi tumeyakumbatia, maisha ambayo sisi tumekuja kwa ajili yake, ni maisha ambayo daima yanaongozwa na neno. Neno ndilo linatuongoza. Bila neno hatuna maisha kama maisha haya ambayo tumeamua kuyakumbatia, maisha ya kitawa, maisha ya kipadri yanaongozwa na neno. Na daima ni lazima tuone kwamba hilo ndio mwongozo wetu, hiyo ndio dira yetu.
Na tukiongozwa na dira hii, chochote tutakachokifanya kitafanikiwa, kwa sababu hatutakuwa ni watu wa kuyumba. Neno lina direction. Neno limejaa utajiri wote ambao tunaweza tukaufikiria katika kutuongoza. Ndio maana huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania ameendelea mbele kutuonyesha kwamba kimsingi neno analoliongea ni Yesu mwenyewe. Na anapomwongelea Yesu anatuonyesha hali yake, ambayo kwa kweli hali ya Yesu ni kama tunavyoifahamu. Ana hali mbili, ana hali kama ya kwetu ya kibinadamu, lakini ana hali ya kimungu. Kwa hiyo ile neno ambalo linakuja kwetu, neno ambalo hakika ni yeye mwenyewe, ni Kristo mwenyewe, ndiye ambaye ni neno ambalo linatuongoza. Maisha yetu yanapaswa kuongozwa na Kristo mwenyewe. Sasa tumeambiwa kwamba huyu Kristo ambaye hakika amegeuka kuwa kuhani, ni yeye anayefahamu hali zetu. Anaweza kachukuliana na hali yetu yoyote ile ambayo tunakuwa nayo, iwe ni hali ya wema, iwe ni hali ya udhaifu, iwe ni hali ya nini. Kristo anaweza akachukuliana na hali yoyote ile ambayo sisi kama binadamu tunaweza tukawa nayo. Kwa hiyo hatuhitaji kuogopa. Kwa hiyo neno linatupa matumaini kwamba ni lazima tumtumainie yeye ambaye ana uwezo na yeye ambaye ana nguvu. Tukimtumainia yeye atatushika mkono, atatuongoza, atatuelekeza, atatuinua hata pale ambapo tumeanguka. Kama kuhani, daima yeye ni kuhani mkuu, atatuinua. Kumbe ni waombe tumweke Kristo mbele ya maisha yetu kwenye kila jambo ambalo tunalifanya. Tumuone kwamba yeye ndiye dira ya maisha yetu katika chochote ambacho tutakifanya. Lakini ameendelea kutufundisha, ametuambia kwamba tukikaribie kiti cha neema, tukikaribie kiti cha neema. Sentensi ya mwisho mwisho katika ile somo la kwanza tulilolisikia, ametuambia tukikaribie kiti cha neema. Nimejaribu sana kutafakari kwamba hiki kiti cha neema ambacho tunaambiwa kwamba tukikaribie na tukienda pale tutapata neema na tutapata rehema pia kwenye hiki kiti cha neema ambacho tumeambiwa na huyu mwandishi. Unapojaribu kutafakari kuhusu kiti, kiti ni kitu cha kawaida. Tunakaa kwenye viti na hata sasa tumekaa kwenye viti. Kwa hiyo kiti ni kitu cha kawaida, tunafahamu. Lakini kiti tunapokitafakari vizuri, kiti kina maana nyingi. Kina maana nyingi sana, zaidi ya kule kukikalia kiti, lakini kiti kina maana kubwa sana. Kiti kinaweza kikawa na maana ya mamlaka. Unaona, askofu anapoteuliwa anasimikwa kwenye kiti, anasimikwa kwenye kiti, anakalishwa kwenye kiti. Maana yake kuonyesha kwamba amepewa mamlaka fulani, amepewa uwezo fulani. Kwa hiyo kiti ni alama ya mamlaka, ni alama ya ukuu. Sasa sisi tumeambiwa kwamba tukikaribie kiti cha neema, na katika mantiki hiyo hatuwezi kufikiria kiti kingine cha neema bila kumfikiria Kristo ambaye ndio wema wenyewe. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tuende kwake, tukae karibu naye, na tukikaa karibu naye atatupa nguvu, atatupa neema ya kutusaidia wakati wa shida. Kuna nyakati ambazo si za shida, lakini pia kuna nyakati za shida, na mwanadamu lazima akutane na hali kama hizo. Utakutana na hali ambayo ni ya kawaida, pengine haina shida, lakini pia utakutana na nyakati za shida. Sasa tumeelekezwa ni wapi kwa kwenda katika hali yoyote, ukiwa katika hali ya wema, katika hali ya uzuri, katika hali ya baraka, unahitaji kukikaribia kiti cha neema. Lakini pia ukiwa unakabiliwa na changamoto, ni lazima pia urudi kwenye hiki kiti cha neema ili uweze kujipatia nguvu kutoka kwenye hiki kiti cha neema. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaaswa maisha yetu yote tumwelekezee Kristo. Yeye awe ni kama source ya nguvu yetu yote.
Na hasa kama tunapojiangalia kama wahudumu, kama watumishi, tumekuja hapa.